إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, يقول ابن رجب الحنبلي رحمه الله في لطائف المعارف: وكم ممن أمل أن يصوم هذا الشهر فخانه أمله فصار قلبه إلى ظلمة القبر، وكم من مستقبل يوما لا يستكمله ومؤمل غدا لا يدركه. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anasema wangapi ambao walikuwa wanataraji kuufunga mwezi huu wa Ramadhani, lakini matarajio yao yamewafanyia khiana, wakawa katika giza la kabri kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Wangapi ambao wameipokea siku asubuhi halafu wasiikamilishe siku hiyo jioni, wakenda mbele za haki. Wangapi ambao walikuwa wanatarajia kesho lakini hawakuidiriki kesho hiyo. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah yaqul: innakum law absartum al-ajala wa masira, innakum law absartum al-ajala wa masira la abghadtum al-amala wa ghurura. Nyinyi lau mngeyajua mauti na mwendo wa mauti, mngechukia matarajio yenu na ghururi zake. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani unatukabili, mwezi wa kufunga mchana na mwezi wa kufanya ibada za usiku, mwezi wa maghfira, mwezi wa kujinasua na kuachwa huru na moto. Ndugu zangu Waislamu, msimu wa kheri, mwezi wa Ramadhani ni msimu wa khairat, ni msimu wa taat, ni msimu wa rahamat, ni msimu wa nafahat min rabbil ardi was samawat. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Ramadhani kila Muislamu anatakiwa ajitayarishe kwa ajili ya ibada mbalimbali za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kila Muislamu anawajibika kujitayarisha vizuri na kujitayarisha vilivyo kwa ajili ya kufanya ibada ya siamu na kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaotukabili, kwani kujiandaa na kujitayarisha hii ni alama ya taufik, ni alama ya kuwafikishwa, na ni alama ya kufaulu, na ni alama ya ukweli wa imani ya mtu. Allah subhanahu wa ta'ala Alitoa kashfa na kuwalaumu wale wanafiki waliokataa kwenda katika vita vya Tabuk na kusema kwamba walikuwa hawana nia na hawakujiandaa kwa ajili ya kwenda katika vita vile. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walau aradu al-khuruj la'addu lahu 'udda walakin kariha Allahu bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujiandaeni kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufanya ibada mbalimbali katika mwezi huo, bali na kufungua ukurasa mpya, ukurasa mweupe, ukurasa ambao hauna madoa ya maasiya, ukurasa mpya wa amali njema usio na madoa ya maasiya, usio na madoa ya bid'a. Ndugu zangu Waislamu, maulama wametuwekea mambo mengi ya kuyafanya, aidha mengine ni kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani na mengine baada ya kuingia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza ambalo mtu anatakiwa alifanye kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, al-iktharu min ad-du'a, kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja katika sisi anawajibika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na siha na afya kamili. Kila mmoja katika sisi anawajibika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni amfikishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na baada ya mwezi wa Ramadhani, as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie saumu zao na ibada zao zote walizokuwa wakizifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kila mmoja wetu, ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani anawajibika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na hii ni kwamba siku zilizobaki ni chache, lakini siku hizi kwa mauti, siku zilizobaki ni chache sana, lakini kwa mauti siku hizi ni mara moja, ndugu zangu Waislamu, mmoja katika sisi kufariki bila kuipata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ni jambo ambalo kila Muislamu analijua kwamba wakati wowote, saa yoyote, anaweza akachukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala bila kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Na ndiyo maana kila mmoja wetu tunawajibika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Ibn Uthaymeen a'la Allahu darajatahu fi 'illiyin يقول: أليس كل واحد منكم يخشى الموت ولا يدري أيصبحه أو يمسيه؟ Ibn al-Uthaymin anasema, alaysa kullu wahidin minkum yakhsha al-maut wala yadri ayusbihuhu au yumsihi, kila mmoja katika nyinyi si anaogopa mauti na hajui kwamba mauti yatamjia asubuhi au jioni? Alam yakun al-maut ya'khudhu an-nasa baghta wa hum la yash'urun, je, hayakuwa mauti yanawachukua watu kwa ghafla na huku hawajui? Ama baghta unasan kharaju min buyutihim fahum lam yarji'u, je, mauti hayakuwachukua watu kwa ghafla waliotoka katika nyumba zao halafu hawakurudi tena hali ya kuwa hai, wamerudi tayari wameshakufa? Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, fahal minkum min ahadin u'tiya amanan alla yakuna haluhu kahaula, je, mmoja wenu amepewa amani kwamba hali yake haitakuwa kama hawa waliokufa kwa ghafla? Kwa hiyo ndiyo maana kila mmoja wetu anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala Amfikishe katika mwezi huu wa Ramadhani na afya kamili. Kam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min saqimin asha daran min az-zamani. Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili ambalo kila mmoja anatakiwa alifanye mara tu unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila Muislamu anatakiwa aelekee kibla na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema dua sahihi iliyothibiti kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam rabbuna wa rabbuka Allah. Aelekee kibla na kusema dua hii, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam rabbuna wa rabbuka Allah. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo anatakiwa kila mmoja wetu mara baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, anatakiwa amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na amsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni kwamba amefika katika mwezi wa Ramadhani na afya yake kamili. Ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo ambalo kila mwanadamu hana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa atafika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na afya yake kamili. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Al-Adhkar yaqul i'lam annahu yustahabbu liman tajaddadat lahu ni'matun dhahira au indafa'at anhu niqmatun dhahira an yasjuda shukran lillah au yuthniya bima huwa ahluhu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema jua kwamba ni sunna kwa ambaye amepata neema iliyo dhahir au ameondokewa na shida iliyo dhahir, anatakikana ni sunna asujudu kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala au amsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa ambazo zinastahiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. I'lam annahu yustahabbu liman tajaddadat lahu ni'matun dhahira au indafa'at anhu niqmatun dhahira an yasjuda shukran lillah au yuthniya bima huwa ahluhu. Na ndugu zangu Waislamu, mujarradi wa kuingia mwezi wa Ramadhan na Muislamu yuko katika afya kamili, hili ni jambo ambalo Muislamu hana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni shay'i adhim, kwamba amefika katika mwezi wa Ramadhan yuko hai na afya kamili. Ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala hilo. Jambo la tatu, wanasema maulama, kila Muislamu anawajibika kufurahi na kufurahika kwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Afurahi furaha ya moyoni kwamba ameingia katika mwezi wa Ramadhani, yuko hai na afya kamili. Ni jambo ambalo kila Muislamu anawajibika kufurahi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa kila unapoingia mwezi wa Ramadhani anawabashiria masahaba wake na kuambia umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuwatajia fadhila za mwezi huu. Na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wanafurahika kwa zile sifa na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, mtu unapochukia ibada ya saumu au unachukia jambo lolote katika mwezi wa Ramadhani, au unachukia kwa sababu starehe zako za mchana au uraibu wako wa mchana uliokuwa ukiifanya sasa hutaufanya tena, unachukia. Ndugu yangu Muislamu, unatakiwa utuhumu Uislamu wako, uituhumu imani yako. Kwa nini unachukia nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu, saumu? Muislamu hatakiwi achukie mwezi mtukufu wa Ramadhani Wala hatakiwi akasirike na kuchukia ibada hii adhim, ibada adhima, ibada ya siyam. Mtu anayechukia anatakiwa autuhumu Uislamu wake. Mtu anatakiwa Muislamu afurahike kwa vile ameingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrul Quran, anatakiwa afurahi.